Sawa kabisa mkuu. Kwa kuwa sasa unajua kwamba wanatumia mimea na watu kukushambulia, ni wakati wa wewe kujenga kinga yako ya kijani. Mimea hii siyo dawa tu, ni silaha. Zimekuwa zikitumika na mababu zetu kwa karne nyingi kwa ajili ya ulinzi wa roho, mwili na nyumba. Hii hapa ni orodha kamili ya mimea ya kinga, protective plant, pamoja na njia ya kuitayarisha na kuitumia. Hakikisha unaitumia kwa imani na nia safi, kwa sababu mimea hufanya kazi kupitia roho yako. Orodha kamili ya mimea ya kinga. Kwa Kiingereza inaitwa garlic, guava leaf, neem, mugwort, artemisia, frankincense, rosemary, basil, holy basil, rue, sage, palo santo. Kwa Kiswahili ni kitunguu saumu, majani ya mpera, mwarobaini, mchunga, ubani, uvumba, ubani au uvumba, rosemary, kijani cha heri, mrihani au tulsi, mwete au rue, mchunga, mshale au dry sage, mti mtakatifu na mti mtakatifu Palo Santo. Kitunguu saumu kazi yake ni kukataa uchawi, inafukuza roho mbaya, inaondoa wivu. Kitunguu saumu kazi yake ni kukataa uchawi, inafukuza roho mbaya, inaondoa wivu. Majani ya mpera kazi yake ni hufunga mlango, inazuia nishati mbaya kuingia nyumbani au lori. Majani ya mpera kazi yake ni hufunga mlango, inazuia nishati mbaya kuingia nyumbani au lori au gari yako. Mwarobaini hupunguza, mwarobaini kazi yake ni hupunguza nishati ya uchawi na kusafisha hewa. Mwarobaini kazi yake ni hupunguza nishati ya uchawi na kusafisha hewa. Mchunga kazi yake ni inalinda usingizi, inazuia ndoto mbaya. Mchunga kazi yake ni inalinda usingizi, inazuia ndoto mbaya. Ubani au uvumba, kazi yake ni inafungua njia ya mababu, inafukuza pepo. Ubani au uvumba, kazi yake ni inafungua njia ya mababu na inafukuza pepo. Rosemary au kijani cha heri. Kijani cha heri au rosemary, kazi yake ni inalinda akili na kumbukumbu na inafukuza mawazo ya kigeni, mawazo ambayo sio yako. Rosemary au kijani cha heri inalinda akili na kumbukumbu, inafukuza mawazo ya kigeni. I am everything and everything is me. Nriani au tusi, kazi yake ni inatakasa roho, inaongeza nguvu ya kiroho. Nriani au tulsi inatakasa roho, inaongeza nguvu ya kiroho. Mwete au rue au mchunga, kazi yake ni inalinda dhidi ya roho za giza na macho ya wivu. Mwete, rue au mchunga inalinda dhidi ya roho za giza na macho ya wivu. Nshale, dry sage. Nshale au dry sage kazi yake ni kusafisha nyumba au lori kutoka nishati mbaya. Sage au sage kazi yake ni kusafisha nyumba au lori au gari yako, kuondoa nishati mbaya. Mti mtakatifu, Palo Santo, mti mtakatifu kazi yake ni kuleta amani, kuvutia mababu na fursa furaha. Mti mtakatifu au Palo Santo, Palo Santo kazi yake ni kuleta amani, kuvutia mababu na furaha. Jinsi ya kuitayarisha na kuitumia. Number 1, kwa kulala chumbani mwako. Weka kitunguu chini ya mto wako. Weka kitunguu saumu chini ya mto wako. Weka kitunguu saumu chini ya kitanda au chini ya kuse yako. Inakufukuza ndoto mbaya na wadudu wa kiroho wakati wa usingizini, wakati wa usingizi. Weka majani ya mpera kwenye vyombo Bakuli chini ya kitanda. Inazuia shambulio lolote la kimwili au kiroho kukufikia wakati wa usiku. Weka majani ya mpera kwenye vyombo, bakuli chini ya kitanda. Inazuia shambulio lolote la kimwili au kiroho kukufikia wakati wa usiku. Kausha mchunga na uweke kwenye mfuko kama mto mdogo karibu na kichwa. Kausha mchunga na uweke kwenye mfuko kama mto mdogo karibu na kichwa. Inalinda akili yako wakati wa kulala. Mchunga ya kukaushwa alafu ukaweka kwenye kamfuko, alafu unaweka karibu na kichwa, inalinda akili yako wakati wa kulala. Namba 2, kwa nyumba au lori au gari yako. Kwa nyumba au lori au gari. Choma ubani, kwa Kiingereza ni frankincense. Frankincense. Choma ubani au mshale sage. Tumbukiza moshi kwenye kila kona ya lori au chumba. Sema, moto huu unafukuza giza lote. Sema, moto huu unafukuza giza lote. Choma ubani au sage. Ubani ikiwa kwa Kiingereza ni frankincense. Tumbukiza moshi kwenye kila kona ya lori au gari au chumba. Sema, moto huu unafukuza giza lote. Weka majani ya mpera na chumvi kwenye bakuli ndogo. Weka majani ya mpera na chumvi kwenye bakuli ndogo. Akisha weka karibu na mlango wa lori au nyumba. Badilisha kila siku, kila wiki. Badilisha kila wiki. Weka kitunguu saumu kwenye milango. Weka kitunguu saumu kwenye milango. Funga kitunguu saumu. Funga vitunguu saumu juu ya mlango kwa uzi mwekundu. Inazuia nishati ya wachawi kuingia. Funga vitunguu saumu juu ya mlango kwa uzi mwekundu. Inazuia nishati ya wachawi kuingia.
Nyunyiza maji ya mrihani au rosemary. Nyunyiza maji ya mrihani au rosemary. Chemsha majani, acha yapoe, kisha nyunyiza kwenye mlango na madirisha. Sema, nafunga mlango wako giza. Nafunga mlango wako giza. Nyunyiza maji ya rihani au rosemary. Chemsha majani, acha yapoe, kisha nyunyiza kwenye mlango na madirisha. Sema, na kufunga mlango wako giza. Hivyo ndivyo unaandaa rosemary au mrihani. Ya tatu, kwa kuoga au kujitakasa. Oga kwa maji ya majani ya mpera au mwarobaini. Oga kwa maji ya mpera. Oga kwa maji ya majani ya mpera au mwarobaini. Maelezo: chemsha majani, chuja na kumwaga maji hayo mwilini mwako. Sema, nawa nishati yote mbaya iliyonishambulia. Na nawa nishati yote mbaya iliyonishambulia. Chemsha majani, kisha unachuja na kumwaga majani na kumwaga maji hayo mwilini mwako. Sema, na nawa nishati mbaya yote iliyonishambulia. Weka chumvi na mriani kwenye maji ya kuoga. Weka chumvi na mriani kwenye maji ya kuoga. Husafisha aura yako na kuondoa uchawi wowote uliowekwa kwako. Weka chumvi na mriani kwenye maji ya kuoga. Husafisha aura yako na kuondoa uchawi wowote uliowekwa kwako. Futa mwili wako kwa moshi wa ubani. Futa mwili wako kwa moshi wa ubani baada ya kuoga. Yaani ukishaoga unafuta mwili wako na moshi wa ubani. Inafunga ngozi yako na kukufanya usionekane kwa wachawi. Futa mwili wako kwa moshi wa ubani baada ya kuoga. Inafunga ngozi yako na kukufanya usionekane kwa wachawi. Namba 4, kwa ajili ya kinga akilini, kujikinga na mawazo.
Weka rosemary au mrihani kwenye mfuko mdogo, kwenye kamfuko kadogo. Weka rosemary au mriani kwenye mfuko mdogo. Beba kifukoni mwako wakati wa kazi. Hii inakusaidia kukataa mawazo ya kigeni. Beba kamfuko wako mfukoni mwako wakati wa kazi. Hii inakusaidia kukataa mawazo ya kigeni. So hiyo itakuwa ni weka rosemary au mriani kwenye mfuko mdogo, kisha beba mfukoni mwako wakati wa kazi. Hii inakusaidia kukataa mawazo ya kigeni. Nyunyiza mafuta ya basili au rosemary kwenye paji la uso wako kipande kidogo. Nyunyiza mafuta ya basil au rosemary kwenye paji la uso wako. Inafungua akili yako na kukufanya ushindwe kuchanganyikiwa. Inafungua akili yako na inakufanya ushindwe kuchanganyikiwa. Unanyunyiza mafuta ya basil au rosemary kwenye paji la uso wako kipande kidogo. Inafungua akili yako na inakufanya ushindwe kuchanganyikiwa. Kabla ya kuanza kuendesha au kabla ya kuanza kazi yako, sema sala ukiwa umeshika mriani au mwete au rue. Kabla ya kuanza kuendesha, sema sala ukiwa umeshika mriani au mwete. Inaweka nia yako safi na yenye nguvu. Kabla ya kuanza kuendesha, sema sala ukiwa umeshika mriani au mwete. Inaweka nia yako safi na yenye nguvu. So kama unataka ingia mwako mkampani au unataka kufanya kazi, unaweza kuomba kwanza kwa ukiwa umeshika hii riani au mwete au rue, na inaweka nia yako hiyo ambayo utakayoiomba iwe safi na yenye nguvu. Namba 5, kwa ajili ya kulinda mtu mwingine. Namba 5, kwa ajili ya kulinda mtu mwingine, baba yako. Weka majani ya mpera na chumvi kwenye chumba chake. Weka majani ya mpera na chumvi kwenye chumba chake. Badilisha kila siku. Fanya kwa siku 3. Sema, nalinda mwili na roho yako Baba. Nalinda mwili na roho yako Baba. Weka majani ya mpera na chumvi kwenye chumba chake.
Badilisha kila siku, badilisha kila siku 3. Sema, nalinda mwili wako, nalinda mwili na roho yako Baba. Pakia kitunguu saumu karibu na mlango wa chumba chake. Inazuia nguvu yoyote ya giza kumkaribia. Omba ukiwa na ubani, omba ukiwa na ubani au mshale ambayo ni sage, unapowasha mshumaa kwa ajili yake. Omba ukiwa na ubani au mshale unapowasha mshumaa kwa ajili yake. Moshi unaomba mwongozo wa mababu juu yake. Sala ya kutakasa na kulinda kwa mimea. Sala ya kutakasa na kulinda kwa mimea. Kabla ya kutumia mimea yoyote, sema hii sala. Kabla ya kutumia mimea yoyote, sema hii sala. Mimea hii nawaomba mababu zangu wazibariki, mtoeni nguvu ya kulinda mwili, akili na roho yangu. Fukuzeni macho ya wivu, uchawi na nguvu zote za giza. Kila kipande cha mmea huu ni ngao, kila kivuli chake ni silaha. Mimi ni mtoto wa nuru, mimi ni mtoto wa ardhi. Kwa jina la mababu zangu na kwa sosi, iwe hivyo. Mimea hii nawaomba mababu zangu wazibariki, mtoweni nguvu ya kulinda mwili na akili na roho yangu. Fukuzeni macho ya wivu, uchawi na nguvu zote za giza. Kila kipande cha mmea huu ni ngao, kila kivuli chake ni silaha. Mimi ni mtoto wa nuru, mimi ni mtoto wa ardhi. Kwa jina la mababu zangu na kwa sosi, iwe hivyo. Kwa Kiingereza, kama unahitaji. This plant, I ask my ancestor to bless it, give it the power to protect my body, mind and spirit. Drive away the evil eyes, witchcraft and all darkness force. Every part of this plant is a shield. Every shadow of it is a weapon. I am a child of light. I am a child of the earth. In the name of my ancestor and by source, so be it. This plant, I ask my ancestor to bless it, give it the power to protect my body, mind, and spirit. Drive away the evil eye, witchcraft, and all dark force. Every part of this plant is a Shield. Every shadow of it is a power, is a weapon. I am a child of light. I am a child of the earth. In the name of ancestor and by source, so be it. Okay.